Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii kama nilivyokuahidi juma lililopita, tunaanza kitabu kipya cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo ya kwanza ya mwaka 2021, kitabu kinachosema Isaya. Naamini umeshajipatia nakala yako ya kitabu hiki katika saizi ambayo itakuwa imekupendeza, na tunaweza tukabarikiwa pamoja unapofuatilia vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Somo letu la kwanza la kitabu hiki cha Isaya litakuwa linahitimisha mwaka 2020 na kukaribisha mwaka wa 2021, somo linalosema upeo tatizo la utambulisho. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama kawaida niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana dada Mercy.
Asante mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli. Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu mkuu, muumba wa vyote, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe uliye mwokozi wetu na mkombozi wetu, tunakusifu, tunakuhimidi, tunakuabudu, maana wewe ni Mungu. Katika dakika hii tunapoingia kwenye somo hili, tunakuhitaji katika uwezo wa Roho wako Mtakatifu kupitia kwa kila mmoja wetu tunaoshiriki hapa, mwenyekiti pamoja na mchungaji Mika na mimi, tunakusihi Roho Mtakatifu tuongoze kuona upeo utakaofaa kwa ajili ya kuwasilisha kwa watoto wako wanaotazama na kusikiliza. Mbariki mpenzi mtazamaji kwa namna ya pekee katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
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 Nakushukuru sana mchungaji Tuvako.
Amina.
Sasa tunapoanza somo letu la leo, somo la kwanza katika kitabu cha Isaya, upeo wa tatizo la utambulisho. Mchungaji Mika, katika robo hii kuna nini kwa ujumla katika mwongozo wa kujifunza Biblia?
Mwenyekiti, kwanza nashukuru sana, namshukuru Mungu kutupatia nafasi ya kuanza mwongozo wa robo ya kwanza, na ni wa kitabu pendwa, kitabu cha Isaya. Isaya inafahamika sana, wako wanaosema ni Biblia ndogo kwa vile ina vitabu 66 na vinagawanyika vizuri, kama vile vitabu 39 vinazungumzia mambo ya Agano la Kale na vitabu 27 vinazungumzia mambo ya Agano Jipya. Lakini Isaya ina mafungu ambayo ni maarufu sana kwa watu wengi wanaosoma Biblia. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu aliyekuluku, Mungu aliyekuumba. Mafungu kama alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa dhambi zetu. Isaya 53 maarufu sana. Isaya ina mashairi ambayo yameandikwa vizuri na mwandishi ametumia utaalamu wa hali ya juu sana, na naamini kadri tunavyosoma tukiingia ndani kwa namna mwandishi wetu alivyoamua kuichambua tutabarikiwa sana. Nidhani katika mwanzo huu nisome maelezo kidogo yanayohusiana na mazingira usuli. Katika ukurasa wa 3 wa mwongozo wetu. Tunayajua maneno yake yenye ushawishi wa hali ya juu, ya kishairi mno, yanayosisimua mno na yenye nguvu. Lakini je, tunamjua huyu aitwaye Isaya na ulimwengu alioishi wakati alipoandika, alipoomba na alipotoa unabii? Wakati dola ya Kiashuru ilipoinuka na kufikia kilele cha nguvu zake, ulikuwa wakati wa hatari kubwa sana. Kibaya zaidi, watu wa Yuda, watu wateule, walikuwa wakizama zaidi na zaidi katika udhaifu wa kimaadili. Ulafi na uhalifu vilipigana vikumbo mitaani. Katika mapambano ya kupigania utajiri au uhai, baadhi walipumua mivuke ya madawa ya kulevya ya msisimko isiyofaa, wakati wengine wakikauka kwa kukata tamaa. Akitafuta kutunza utambulisho wa taifa lake Kwa kuwachukua masalio kutoka katika hali ya kukataa na kuwaweka katika uhalisia, Isaya aliwaita watu wake wamtazame Mungu mtakatifu wa Israeli, muumbaji wa mbingu na nchi, yeye aliyewajua kwa jina na aliyeahidi kuwakomboa kutoka motoni, lakini ikiwa tu wangemsikiliza. Kwa tutatazama kimsingi Isaya akiandika kwa watu ambao wako kipindi kigumu ambacho wanahitaji kumtumainia Mungu zaidi, na anafunua upendo wa Mungu kwa namna ya pekee sana, namna Mungu anavyowadhihirisha kutanga kwao, namna Mungu anavyoonyesha pendo lake, namna Mungu anavyowaita, alivyo tayari kuwadhihirisha pendo lake kwao na kuwapokea. Na naamini mwenyekiti, kitakuwa ni kitabu mbaraka mkubwa. Mwandishi alichagua kutumia maneno watulizeni mioyo watu wangu.
Amina.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo mzuri. Sasa Mchungaji Tuvako, kulingana na somo la juma hili, tatizo la utambulisho linahusu hali gani hasa?
Nakushukuru mwenyekiti. Changamoto ya watu wa Yuda hasa ambao ndio walikuwa walengwa wa awali wa ujumbe wa nabii Isaya, inaonekana kwamba imegusa mpaka hali ya kutambua kwao wao ni nani, na swala hilo ni zito kwa sababu ni kweli kimsingi hatua ya kwanza linawahusu wao kama watu wa Yuda, Yerusalemu ya Yuda ambayo ni sehemu ya taifa lililokuwa kubwa zaidi la Israeli. Lakini kwa kweli hili changamoto yao hii inatuhusu hata Wakristo wa leo. Changamoto ya kujitambua kwamba sisi ni nani, mimi ni nani. Mwandishi mmoja aliwahi kusema, ikiwa wewe huishi kwa kusudi ambalo linasababisha ujitambue na watu watambue kwamba unaishi kwa ajili ya nini, ni aheri usingezaliwa. Kwa sababu unaishi maisha yasiyo na makusudi na unaweza ukafanya jambo lolote bila kujali athari ya kile unachokifanya kwako mwenyewe na kwa wanaokuzunguka na kukutazama pia. Lakini basi tunapoangalia swala zima la kutambua, tatizo la kujitambua, Isaya 1 fungu la 18 ndiyo fungu kuu ambalo linaelekeza katika mjadala huu. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Ni wito. Najua tutaliangalia hilo katika somo la leo kwa undani, lakini malizie kwa kutumia mifano hii ambayo mwandishi wetu anayaweka mambo mawili katika ukurasa huu wa 5 kwa namna hii. Na nilipouona huu wa kwanza juu ya ng'ombe, nikaona kama vile nazungumzia kijijini kwangu vile, ambapo ng'ombe wanaweza wakatembea barabarani kwa uhuru tu, na magari yanakuja, inabidi yasimame yasubiri ng'ombe wapite. Ni kweli kwamba sio kila maeneo ambayo yana wafugaji wengi na wenye mifugo mingi kiasi hicho, lakini anazungumzia nchi ya Ireland ambapo anasema unaweza kuwa unapita kwenye barabara ni nzuri, lakini imepangwa vizuri kwa namna ambayo kulia na kushoto miti imepandwa kwa namna ambayo huwezi ukachomoka huku wala kule, lakini ghafla hapo mbele unakutana na kundi la ng'ombe. Lakini hao ng'ombe hata kama utakuta hawana kiongozi au mchungaji, wanajua mahali pa kwenda, wanajua nyumbani, na hivyo hawatapotea katika njia ya kwenda nyumbani kwao. Vivyo hivyo anatumia mfano wa mtoto ambaye ni kitu ambacho nadhani hicho ni dhahiri. Kuna msemo baba yangu mzazi anapenda kusema akizungumzia juu ya mazingira ambapo anauliza mtu, je, unafahamu mahali fulani? Yule mtu akisema ndio, halafu akaeleza kwa wepesi kwamba ni hivi na hivi na hivi na hivi. Baba anapenda kusema umeeleza kama mtoto aendaye nyumbani kwao, kwa maana kwamba mtoto kwa kawaida huwa ana mwelekeo unaoeleweka, kwa sababu nyumbani kama ni katika eneo analolifahamu sio jambo lake gumu kufanya. Vivyo hivyo mtoto kwa mama hawezi akafanya kosa hata kama wapo wengi katika duka au soko. Na basi, lakini kama mifano hiyo iko dhahiri, swali linaloletwa ni kwamba je, Israeli wanatambua Bwana wao?
Na hilo ndilo swala ambalo linazungumziwa juu ya utambuzi, upeo wa tatizo la kujitambua au la utambulisho. Na mchungaji ameeleza vizuri juu ya muhtasari wa somo la robo, na naguswa tu nimalizie kwa kusemea hili ya kwamba wanazuoni wengi wanapochukua kitabu cha Isaya wamelinganisha kitabu hicho na Biblia nzima, kama ilivyo vitabu 66, vivyo hivyo sura za kitabu cha Isaya ni 66, na wanafikia hatua unaweza ukalijadili hilo kwa kuchukua muda kujilisoma binafsi, lakini wanachukua muda kuainisha sura ya kwanza kwa kweli inafanana na kitabu cha Mwanzo, katika hali ambayo hatua ya kwanza kabisa Mungu anaonesha alipoweka mambo sawa, lakini mambo yakaharibika. Na hivyo sehemu kubwa, licha ya kwamba kilianza vizuri, mambo yanaoneshwa katika hali ya kuharibika. Hivyo hivyo katika sura zingine, kwa namna zinavyopelekana na Biblia. Nidokeze hivyo kwa kumalizia tu ya kwamba tatizo la utambulisho ni tatizo letu, tutaliona vizuri katika somo hili.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, kusikizisha mbingu au nchi kuna uhusiano gani na hali ya watu wa Yuda na Israeli ya leo?
Asante mwenyekiti. Ni kweli kwamba Isaya anapoanza kuandika, Bwana anazungumza akisema samahani. Bwana anazungumza na kusema, sikia enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Nafurahi kwamba katika kitabu cha Isaya mwandishi anaonyesha bayani kwamba ni Isaya mwana wa Amos na kwamba anazungumza juu ya Yuda. Maana ametaja kwamba Isaya alifanya kazi wa siku za Uzia, Yotham na Ahazi na Hezekia, wafalme wa Yuda. Na utadhani kwamba ujumbe huu ulikusudiwa uende kwao hasa kimsingi, lakini kwamba anazisikizisha mbingu na nchi inapendekeza kwamba inapanua hadhira ya kupokea ule ujumbe. Kwa hiyo na sisi pia ambao ni wa siku hizi tuna haki ya kuusikia, maana hakufanya uwe wa asili kwa wale. Kwa hiyo hata kama anateta juu yao, lakini ujumbe ule una maana kwetu. Kilio cha Bwana ni kwamba amesema amelisha watoto na kuwalea, lakini wamemwasi. Na kama mzazi hilo nadhani linaweza kuuma sana. Unazaa watoto, unawalisha, unalea, alafu wanaasi. Inaumiza zaidi. Hakuna mzazi anayetaka kuachilia, lakini Bwana anafanya kilio na ameitamka bayana kwamba anataka mbingu na nchi ziweze kusikia. Mwandishi wa mwongozo wetu ameonyesha kwamba staili hii ya maneno haikutumika tu katika Isaya, imetumika pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 na Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 28. Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi. Labda nisome moja ya hizi. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. 30. Zamani nilikuwa nafungua haraka,
Kulikuwa na mashindano Mungu nimesha.
lakini nimesha kushinda kama ni mashindano. Mstari wa 19
Okay.
anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu leo hivi, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Ndio.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Na kushuhudiza ni lugha ya kisheria, labda tutaitazama mahala fulani, sababu ni kama mkataba, lakini unataka mashahidi kwamba hiki ninachokupa ni hiki ni kizuri, lakini nataka uchague. Ndivyo ambavyo ilitumika hapo, lakini Mungu ameitoa na hapa. Na kitu ninachofurahia ni kwamba Bwana anaonekana anazungumza juu ya taifa lake ambalo amelilea, amelitunza, lakini limeasi.
Na kwa nini anasema? Ni kwa sababu anatamani taifa lile lirudi, lisiende mbali. Liache ibada ya miungu ambayo walikuwa wanaifanya, lirudi kwa Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na nchi. Nilipokuwa nikitazama hii nikasema hilo alisema kwa Isaya, kama Mungu angezungumza juu yetu leo angesemaje? Huenda angesema tumefanya zaidi ya hivyo pia. Kwamba maana Isaya hawa hata Yesu alikuwa hajazaliwa, sisi Yesu amezaliwa. Vitabu ni vingi, vyombo vya kufundisha ni vingi, kuna magazeti, kuna vitabu, kuna redio, kuna TV, kuna wahubiri tu wanaoendesha mahubiri kwenye hadhara, kuna makanisa, kuna ibada, kuna sasa sijui Mungu anasemaje, lakini kilio chake ni kile kwamba Bwana amekuza mtoto, amemlea, lakini amemwasi. Kwa hiyo tunapotafakari hili, basi na sisi tuangalie njia zetu, kama tumeenda mbali turudi.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, kwa nini Bwana anawaita waamuzi wa watu wake kuwa ni wa Sodoma na Gomora? Na katika hilo kaida batili maana yake ni nini?
Nakushukuru mwenyekiti. Hilo linanipeleka kwenye sura ya kwanza ya Isaya, kwenye aya zile nadhani ya kwanza hadi ya 10, katika kuangalia hoja nzima ya kauli ya Bwana kwa watu hawa. Na ninaomba kwa ajili ya muktadha niende kwenye sura ile ya kwanza ya Isaya, niangalie katika aya za 4 kuendelea, aya ya 4 hadi ya 10. Neno la Bwana linaposema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Aya ya 6, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa kana kwamba imeangamizwa na wageni. Na binti Sayuni ameachwa kama kibanda katika shamba la mizabibu, kama kipenu katika shamba la matange, kama mji uliohusuriwa. Kama Bwana wa majeshi asingelituachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma. Tegeni masikio, msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Swali linapoelekea, nadhani linatufundisha kuangalia kwa nini hivyo, kwamba Bwana anafikia hatua ya kuwaita hawa waamuzi kwamba ni wa Sodoma na Gomora. Tunajua kisa juu ya Sodoma na Gomora kwa ujumla katika Mwanzo, juu ya uasi uliokubuhu mpaka Bwana akashusha adhabu ambayo ilikuwa ya isiyo ya kawaida tangu dunia iumbwe. Maana tunazungumzia gharika kwanza ambayo ilikuwa ya dunia yote, lakini unapofika Sodoma na Gomora ni moto. Kile ambacho ni kama tungesema kwa lugha ya kigeni ni miniature, ni kitu ambacho ni taswira ndogo ya kile kitakachotokea katika kuja kwa Kristo mara ya pili kwa waovu. Kile kikubwa kuliko vyote kilionekana kwa udogo katika Sodoma na Gomora. Sasa kwa nini hivyo? Ni kwa sababu ya uasi huu ambao uko bayana unatajwa hapa, ambao na ndio maana tumesoma kuona jinsi ambavyo kwa nini Bwana afikia hatua hiyo. Ni kwa sababu amesema amejaribu. Baada ya kuwasikizisha, baada ya kutoa kilio, lisikieni neno langu, hawakusikia. Na kwa ukaidi huo aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika. Na kuvunjika huko ni ghafla, anasema wala hapati dawa. Na hivyo kwa hitimisho hilo, Bwana anaposema hao waamuzi wamekuwa kama Sodoma, ni kwamba wamekuwa wakaidi hivyo hivyo kama Sodoma walivyokuwa wakaidi. Lakini tena katika swala hili kuna swala hilo la kaida ambazo ni batili za kidini.
Neno kaida maana yake ni taratibu za kawaida za kidini. Kaida, taratibu za kawaida za kidini zinawekwa na Mungu ili kutusaidia, kutuongoza katika ibada iliyo makini. Lakini pale zinapotumika isivyofaa, pale zinapofanyika tu kwa mfano kutimiza mtindo, kwenda tu na mfumo uliowekwa, lakini hazitoki moyoni, anaziita batili. Yaani zimefanyika tu kama mwonekano wa nje, lakini kwa ndani hazipo. Na hivyo anaposema zinakuwa batili, kulingana na swali pia ni kwamba zimepuuzwa maana yake. Zimepuuzwa maana yake. Nisome hiki kisehemu katika ukurasa wa 7 katika mwongozo wetu, anaposema ya kwamba Mungu mwenyewe aliasisi mfumo wa ibada ya kaida kama inavyoonekana kwenye Mambo ya Lawi sura za kwanza hadi 16, na alichagua hekalu la Yerusalemu kama mahali stahiki pa ibada hiyo. Lakini kaida zilikusudiwa kufanya kazi katika muktadha wa agano ambalo Mungu alikuwa amewapatia watu hawa. Lilikuwa agano la Mungu na Waisraeli ambalo lilimwezesha kukaa kati yao katika hema au hekalu. Hivyo kaida na maombi yaliyofanyika pale vilikuwa na uhalali tu, ilikuwa vilionesha uaminifu kwake na kwa agano lake. Watu waliotoa kafara bila kutubu, matendo yao yasiyokuwa ya haki dhidi ya wanajumuiya wengine walikuwa wakifanya kaida za uongo. Hivyo basi kafara zao hazikukosa tu uhalali, zilikuwa dhambi. Nikome hapo.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, kulingana na Isaya 1:18, msamaha wa Mungu unaelezewaje?
Asante mwenyekiti, na naona kama ni mwendelezo sasa wa kilio cha Mungu. Amezishuhudia mbingu na nchi, na ametumia maneno makali kidogo ya kufananisha waamuzi wake na hiyo Sodoma na Gomora. Utafikiri amekuwa mkali sana, ila Isaya 1:18 inaanza na tumaini. Maana anaposema haya njoni tusemezane, maana yake ni kwamba kuna nafasi. Njoni tusemezane, njoni tuzungumze, yani ile ni lugha ya kisheria. Toa hoja zako, mje mnieleze, mmevunja agano, toeni sababu tuwasikilize. Juzi juzi nilikuwa nasikia, si muda mrefu sana, lakini wakati fulani hao wabunge wa viti maalum, nilisikia wabunge fulani wa viti maalum wakiitwa na chama chao, na mwenyekiti wao wakati fulani akawa anasema tumetaka kufanya ile natural justice, yani haki ya mtu kusikilizwa kwanza kabla ya kuhukumiwa. Na Mungu naye anasema haya, njoni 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 tusemezane. Maana yeye ni Mungu wa haki. Kuna mahala Biblia inasema toa, give your
Reasons.
strong reasons, toa hoja zenu zenye nguvu au madhubuti.
Yes. Zenye nguvu. Yeah.
Na kwa hiyo ni kama Mungu anavyosema kwamba aje wasikilize na wazungumze. Na mara zote unajua shida haiko kwa Mungu, kwa itakuwa kwetu, na Mungu anapotuita ni nafasi yetu ya kuweza kuona. Huenda sana sana tutaishia kusema kama akina Adam, huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenifanya nikaenda huko, au huyu nyoka uliyeumba, nyoka tu ndiye hasemi.
Yeah.
Maana
Au hakupewa nafasi ya kujitetea.
nafikiri hakuwezeshwa kusema mara hii. Kwa hiyo Mungu anatoa nafasi, kuna tumaini. Kuna tumaini. Sasa unajiuliza aliyeharibika kiasi hiki ni sawa na mwandishi ametumia kwamba ni sawa na mtu ambaye amehukumiwa kunyongwa, lakini unampa nafasi ya kusikiliza. Sababu ni kwa vile Mungu ana nia ya kusamehe. Na hiyo anaionyesha, anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu. Na mwandishi ameonyesha nyekundu ilikuwa inaonyesha kwa sababu ya Damu ambayo ilikuwa katika mikono yao, ambayo iliambatana na uonevu wao. Najua damu sio lazima iwe ile uliomwaga kwa kuua, lakini pamoja na siku hizi na kuna namna nyingi za kuua. Unajua unaweza kumfrustrate mtu mpaka akafa. Lakini basi hatia ya dhambi ndio inayokuwa implied pale kwamba kutokana na hatia yenu ya dhambi ya damu ndio anatumia, zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe. Kwa hiyo nyeupe ni ile kwamba watasafishwa, watakuwa weupe, watakuwa safi. Mwandishi ameonyesha kwamba Daudi aliitumia hiyo alipokuwa ametenda dhambi ile ya kuzini na Bathsheba na kuua mume wake, na alipokuwa anamuomba msamaha katika Zaburi ya 51 fungu la 7, alimwambia Mungu kwamba unisafishe niwe safi mweupe. Kwa hiyo Mungu anawaambia dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, kwa upande mmoja ni kwamba yani zimekuwa chafu kiasi hicho kwa sababu ya hatia hiyo ya damu, lakini anasema nitazisafisha zitakuwa nyeupe. Kwa maana nyingine ataondolea mbali. Huwa nafurahia Mungu anapozungumza juu ya msamaha sana. Mahala pengine anasema nimezifuta dhambi zako kama wingu zito. Yani zinapotea. Huwa naona mawingu yanakuja alafu yanapotea, huwezi kuyatrace tena. Sijui yanatawanyikaje, huwezi kuyakusanya yakawa vile vile. Anasema kama ilivyo mashariki na magharibi ndivyo itakavyokuwa, yani hutakutana nazo. Kwa hiyo anawaambia njoo mlete hoja zenu. Kwa maana nyingine, Mungu kutumia maneno makali haikuwa njia ya kuonyesha chuki. Ilikuwa ni namna ya kuonyesha upendo wake wa kutaka kuwarejesha. Ni kweli hata mzazi wakati mwingine anaweza akatumia maneno makali kidogo, lakini si kwamba ndio anataka auwe mtoto. Nia yake ni kwamba huenda yanaweza yakaamsha yule akaona jinsi alivyoenda mbali, aone haja ya kurudi. Kwa hiyo Isaya anafanya kazi ya kutuita. Hili ni fungu nadhani linasomwa sana huenda kuliko mafungu mengi kwenye Biblia. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, kama sufu, zijapokuwa nyekundu kama bendera. Na kwa hiyo nachoona hapa ni kwamba basi tuyachukue maonyo ya Bwana anayoyatoa kwetu, hata kama yangekuwa makali kiasi gani, tuone upendo wake mle ndani. Uchungu nao muuma anatafuta. Na kwa kweli hakuanzia kwa maonyo makali. Alianza kwa kubembeleza bembeleza. Kuna mahala Biblia inasema amewabembeleza kama kuku anavyo watamia kama vifaranga, lakini hawakusikia. Kuna wakati hata Yesu alipokuwa duniani alilia, anasema Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi
Kukumbatia kama kuku anakumbatia vifaranga.
kama kuku anavyo vifaranga, lakini bado unaonekana hutaki kusikia, mpaka anaambia sasa ona yanayokuja kukupata sasa. Anawaambia nyumba yenu inaachwa ukiwa. Kwa nilikuwa natoa mfano kwa maana kwamba hata kama lugha ingekuwa kali kiasi gani ni na ndio maana mtoto hata baba au mama awe mkali, unaweza ukaona bado kanakimbia kanamshika miguu.
Yeah. Yeah.
Yani anaweza kakachapa lakini kamemshikilia kale kadogo kale.
Yeah.
Yani unakachapa lakini kameshika miguu hapo hapo. Ungefikiria kanakimbia. Natamani tungefanya hivyo, maana baba yetu hata tuchapa kama naye tuwe. Yeye ukishamkimbilia na moyo umefunguka, anasema atasamehe, yuko tayari kusamehe.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, nawashukuru sana wachungaji kwa ufafanuzi mzuri. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni somo la kwanza hili katika kitabu cha Isaya, kitabu cha robo ya kwanza ya mwaka 2020, somo linalosema upeo wa tatizo la utambulisho. Naamini umebarikiwa sana na utangulizi na uchambuzi huu wa awali ambao wachungaji wamekupatia. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la kwanza, robo ya kwanza mwaka 2021, tunapoangalia kitabu cha Isaya, tukiwa na somo linalosema upeo wa tatizo la utambulisho. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, na tunaporejea tena Mchungaji Tuvako atatusaidia kulingana na somo la juma hili. Je, kula na kuliwa kuna uhusianaje na watu wa Mungu katika Isaya?
Nakushukuru mwenyekiti. Kabla tujaenda kwenye pumziko fupi, nilibarikiwa sana na maelezo ya mchungaji Mika juu ya hoja ya Mungu mwenyewe anapozungumza juu ya wana wa Israeli kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kuna hili swali ambalo linaweza kufikirika ya kwamba ni la kama utani, lakini linaulizwa mara kadhaa kwamba sasa dhambi zinawezaje kuwa nyeupe?
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu.
Zitakuwa nyeupe.
Zitakuwa.
Nadhani maana ya msingi inayozungumzwa ni kwamba kwa ajili ya dhambi zao wanaonekana wekundu.
Yeah. Yeah. Wana wekundu. Okay.
Na kwa kweli ni lugha ambayo sio ya moja kwa moja.
Yeah.
Ina maana watu wakisema umechafuka, si kwamba unatembea una uchafu, ila ile sifa imechafuka, ile imeharibika.
Yeah. Yes. Haribika.
Kwa hiyo anaposema nitazisafisha zitakuwa nyeupe, maana yake ni kwamba ule uchafu ambao watu wangekuwa unatokana katika kutokana na kuenea tu jinsi unavyosemwa, sasa ule unatoka, unasemwa vizuri.
Mm-hmm.
Kwa hiyo yale baada ya kusemwa kwa mabaya, sasa mabaya yale yanaondoka, watu wanasema sifa nzuri juu yako.
Yeah. Nashukuru, nadhani hilo linatupa nuru zaidi kwamba wenzetu katika lugha nyingine wanasema kuna white lies. Si kwamba kuna black and red lies. Uongo ni uongo tu, ni kwamba tu muktadha ukoje. Hivyo pale ambapo dhambi zinaondoka, hakuna dhambi nyeupe, zimeondoka, kuna usafi. Nadhani hilo ni baraka na kushukuru kwa kuliweka vizuri.
Nadhani hiyo mwenye nani pastor ndio ile tumesema Isaya na ametumia utajiri wa lugha.
Yeah. Kabisa.
Yeah, na sisi tunafurahia kuzitumia.
Yeah. Yeah. Basi ninapojibu swali mwenyekiti, ninapoangalia hii lugha iliyotumiwa katika mwongozo, kula au kuliwa, ninaangalia Isaya sura ile ya kwanza aya ya 19 hadi 31. Kitu ambacho kina bainishwa pale na nabii ni kile ambacho kinafuata ile hali ya utakaso. Lakini baada ya hapo pia kuna yale maonyo ambayo yanaendelea. Aya ya 19 inasema kwenye Isaya sura ya kwanza, niliipenda sana aya hii tangu nilipokuwa mdogo. Nadhani niliona ikiandikwa kwenye kadi fulani ya harusi. Nadhani kama sikosei, si muda mrefu sana, miaka ya 77, 78 hapo. Mwenyekiti Messi anacheka, lakini nadhani sio siku nyingi sana. Na ilikuwa imeandikwa kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Mema yani.
Alafu ikawekwa picha ya wanandoa pale.
Oh.
Na ilipendeza sana. Nikaelewa kumbe ukimtii Mungu kuna mema yanayofuatana na kukubali na kutii. Aya 20 inasema, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Kimenena hayo.
Mji huu ulikuwa mwaminifu, umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Aya 23 inasema, wakuu wako ni waasi, ni na rafiki za uwevi, kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawawasilii. Yaani hawayasikilizi. Aya 24, kwa hiyo asema Bwana, Bwana wa majeshi, mwenye enzi wa Israeli, Nitapata faraja kwa hao wanipingao, nitatwaa kisasi kwa adui zangu, nami nitakuelekezea wewe mkono wangu na kukutakasa takataka zako kabisa na kukuondolea bati lako lote. Nami nitarejeza upya waamuzi wako kama walivyokuwa hapo kwanza, na washauri wako kama hapo mwanzo. Baada ya hayo utaitwa mji wa haki, mji mwaminifu. Nitatakasa. Kwa maneno rahisi, Bwana anatumia tena ule utajiri wa lugha ya kuweka hali iliyokuwa mbaya kuwa nzuri.
Yeah.
Lakini unajua sehemu hii inanikumbusha pia zile sifa za agano ambazo katika robo fulani nyuma kule tulizijadili kwa kina sana, na hizi zinaonekana katika Torati ya Musa.
Tulizijadili kwa kina.
Hivyo nyuma nyuma kabisa, kabla ya kuwepo kwa nabii Isaya, Israeli, Yuda ikiwemo, walijua kanuni za agano. Na hivyo kinachosababisha Bwana amtume Isaya kwa kauli nzito kama hivi ni kwa sababu licha ya kuzijua walikuwa wamezivunja. Hivyo badala ya kula mema ya nchi ni wanaliwa na upanga.
Wanakwenda.
Hivyo kula au kuliwa ni kula mema ya nchi ikiwa wametii, ni kuliwa kwa upanga ikiwa wameasi. Sasa amezitaja katika ukurasa wa 9 pale zile sifa za agano au vipengele ambavyo vilikuwepo katika Kumbukumbu la Torati sura za 27 hadi ile ya 30. Moja akisema ni maelezo inaonekana hapo katika agano yanapaswa kuwepo maelezo ya kile ambacho Mungu amewafanyia. La pili, masharti au maagizo ambayo yanapaswa kuzingatiwa ili agano liwe limedumishwa. La tatu, madokezo kuhusu mashahidi, kwamba lazima mashahidi wawepo. Na la nne, ya kwamba kuna baraka na laana au laana kwa kuwaonya watu kuhusu kile ambacho kingetokea ikiwa wangekiuka masharti ya lile agano. Na hivyo kusudio la Bwana ni kwamba agano likitunzwa, likishikwa kama lilivyowekwa kulingana na vipengele vile kwa uaminifu, wale wasiliwe na upanga, wale mema ya nchi.
Kula wale mema ya nchi.
Na hivyo wasomi wamegundua kwamba vipengele hivi huonekana hata katika mpangilio wa masuala ya kisiasa yaliyokuwepo katika nyakati zile, na yanaonekana pia katika taratibu za maagano hata leo, kwa namna ambayo hivi vipengele vinazingatiwa sana. Hivyo kusudio la Bwana ni kwamba hata Wakristo leo, kama ambavyo Isaya alitumwa kwa Israeli, Bwana anahitaji Wakristo wale mema ya nchi, wasiliwe kwa laana na upanga. Sijui, lakini nachelea kusema leo huwa tu wazito sana kuelekeza kidole katika maafa fulani na kusema ni kwa sababu agano limevunjwa. Lakini je, si kweli kwamba kuna mahali pengi leo, hata leo, ambapo maafa hutokea kwa sababu maagano yalivunjwa? Naamini kwamba yapo. Ni kwamba tu tuna haki ya kuwa sio wepesi sana kutamka haya kana kwamba tumekuwa na Bwana kwenye kiti cha enzi na kujua kwamba hapa huu ni mkono wa Mungu. Lakini yapo mambo ambayo tunaweza kusoma kabisa ya kwamba kuna upungufu wa baraka ya Bwana hapa kwa sababu ya uasi.
Yaani sio kwamba inapotokea mazingira yoyote ya namna hiyo tuna hata kama hatujui tunajichunguza kuangalia, sije ikawa kuna ambacho hatuja.
Naam. Naam. Hatujaweka sawa. Tunaliwa kwa upanga.
Sawa sawa, nawashukuru sana wachungaji. Sasa Mchungaji Mika, juma hili tunaonaje hali ya kuogofya katika wimbo wa mapenzi?
Asante, asante mwenyekiti. Nilivutwa na pasta mpaka nikachomekea bila kibali cha meza.
Usijali mchungaji.
Ulikwisha kusamehewa.
Hawa nasema tunasoma juu ya kula au kuliwa kama mkitii.
Yeah.
Sema basi ngoja nipone upanga wa mwenyekiti. Mwenyekiti, katika eneo hili Isaya sura ya ni ya 7 au ni ya 5, kuna wimbo ambao unaitwa wimbo wa mapenzi. Naomba nianze kwa kuusoma. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
Anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba la mzabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa enyi, hapo anasema enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Hapa napo ni kama anawashuhudisha na sasa shuhudiza nao. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona likazaa zabibu mwitu? Haya basi sasa nitawaamuru, anasema nitawaambieni nitakalolitenda shamba la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Huu ni wimbo anasema wa shamba la mpenzi wake la mizabibu, ambalo inaonekana ameliandaa vizuri, amelipatia kila kinachohitajika kwa lugha hiyo ya fungu la 5, kwamba ni nini ambacho ningeweza kutenda ambacho sijatenda, lakini matarajio hayakutimia.
Naam. Mm.
Baada ya kuzaa zabibu limezaa zabibu mwitu.
Mm.
Hii lugha ya hivi inaonekana inatumika kwa sababu vielelezo hivyo vinasaidia kufanya ujumbe ueleweke vizuri.
Mm.
Na mwongozo wetu unatukumbusha juu ya Mfalme Daudi. Bila shaka alipokuwa amemchukua Bathsheba, amemuua
Uria.
Uria, na Daudi amekaa kabisa kwa amani kwamba huyu sasa hana mume, kwa hiyo nimemchukua.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Amezini, ameficha, ameua, amechukua sijui mitala, na amekaa. Na bahati mbaya, bahati nzuri, Nabii Nathani anakuja, anatoa tu lugha, mfalme, wewe ni mwamuzi wa taifa la Mungu, Bwana amekuweka uamue watu kwa haki.
Mm.
Hapa kuna kesi mfalme. Na Daudi hakujua inamhusu, na kweli alijitahidi kuiamua kwa haki. Maana alipoelezwa kile kisa akasema, mtu huyo anapaswa auawe mara moja. Kama angejua ni yeye, sijui angeelezaje. Na unaona baadaye ndipo Nabii Nathani anasema mtu huyo ni wewe.
Angetafuta lugha nyingine. Wewe.
Ndipo nguvu zinamuisha, anashuka kwenye magunia, anaanza kuimba yale maneno tulisema kwamba unisamehe tena, anasema nalitungwa mimba yangu au nalizaliwa katika hali ya dhambi.
Yeah. Yes.
Na kwa hiyo lugha hii ina Mungu huitumia. Ziko nyakati, na katika Biblia ni utajiri wa lugha ambao tunausema, ambao ukitumika na kuna mazingira mengi. Unajua hata vielelezo vingi vinavyotumika kwenye unabii ni ambavyo vinaeleweka kwa mazingira ya wale watu wa wakati ule. Simba mwenye mabawa, natoa tu mfano. Babeli wanaelewa. Kuna vielelezo ambavyo vikitumika na lugha zile wenyeji wanaelewa kabisa kwamba na kwa hiyo ndio maana ameitumia hii. Kitu kizuri ni kwamba ingawa ameizungumza katika fumbo, lakini mbele kidogo ameifumbua.
Mm-hmm.
Ukienda kwenye aya ya 7 katika sura ile ile ya 5, anafumbua lile fumbo sasa. Anasema hivi: kwa maana shamba la mizabibu la Bwana, shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza.
Ndio.
Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Kwa hiyo hapa kilio cha Bwana ni kwamba anaowazungumzia kama kwa lugha hiyo ya mfano wa shamba la mpenzi wake, hilo la mpenzi, ni kwamba anazungumzia nyumba ya Israeli, watu wake wa Yuda. Bwana anataka hukumu ya haki, maamuzi ya haki. Bwana hataki rushwa, Bwana hataki ukandamizaji, Bwana hataki uonevu, Bwana hataki dhambi hizo ziendelee. Bwana anataka haki ile, lakini anaona maonevu, anaona ukandamizaji, anasikia vilio.
Ni lugha anayoizungumza hapa, na Bwana anasema ndiyo hiyo inaokoa hivyo, na ndio anasema sasa mniambie wenyewe nifanye nini sasa zaidi, maana nimeshafanya yote. Ni kipi ambacho kimebaki? Mwandishi hata ameuliza maana yake nini. Nilikuwa na tafakari ni kwamba Bwana ni njia ya kumwambia yule anayeambiwa, nayo mi naona kama ni ya tumaini pia, kwamba sikia, kila kitu kimefanywa, kimbia kimbia haraka, rekebisha mambo yako. Na mwandishi amefafanua kwamba Mungu hatuangamizi au hatuadhibu mara moja kwa ajili ya dhambi zetu zile, au hatuachi na kututelekeza. Anachukua muda, yani kujaribu kuona kwamba tunapata nafasi kadri iwezekanavyo kujirudi. Anakwenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kadri inavyowezekana. Labda nisome hapa maelezo kidogo tu. Tunapotenda dhambi, Mungu, ukurasa wa 10. Tunapotenda dhambi, Mungu hatuachii mara moja kwa kuondoa ulinzi wake. Ulinzi wake na kutuangamiza. Kwa uvumilivu mwingi hutupatia fursa ya kupokea msamaha wake. Nilikuwa nimetaka nisome Petro wa pili 3 mstari wa 9, na nimeenda haraka pale mwenyekiti, ili nilinde muda wako. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Toba ya.
Yaani Bwana, unajua nia yote ya Bwana, hata hii agano na nini, nia yote ya Bwana ni kwamba Bwana anatafuta mtoto wake aliyepotea. Hili zoezi lote ndio hili. Na kwa hiyo Bwana kama vile alivyokuwa radhi kutoka katika kiti cha enzi akashuka chini, akadhalilika. Kule kushuka ambao pastor anapenda kusema ni umbali mrefu sana aliyosafiri toka kiti cha enzi mpaka kuja kuwa mtumwa. Bwana kwa hiyo anatoa kila fursa. Kuna kitu tu ambacho Bwana hafanyi. Bwana halazimishi.
Amen.
Anatoa nafasi ya sisi kuamua, lakini anahakikisha kwamba kila kinachoweza kufanyika ili kumfanya mtu afanye uamuzi ule wa kumchagua unafanyika. Na ndio maana utaona hata hukumu itakapotolewa mwishoni, ile fungu tunalosoma la Yohana, ile Mathayo 24 fungu la 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda.
Ndio.
Ni kwamba ni kama vile anasema watu wote watakuwa wamejua na wamefanya maamuzi yao kwa hiari yao bila kulazimishwa. Naona ile mikataba inaandikwa ile kwamba mimi fulani bini fulani nikiwa na akili yangu timamu bila kulazimishwa na mtu yeyote.
Yeah.
Na hii lugha inayotumika ni ya agano hivyo hivyo, maana iko naeleza.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hivyo hivyo Bwana naye anataka kila mtu. Unajua wakati mwingine katika mambo ya wokovu unaweza ukaona akisema Bwana angetumia njia ile aliyotumia kwa fulani na mimi ningebadilika. Sio. Bwana anasoma moyo, anajua inayomfaa Mercy ni ile. Kwa hiyo anaenda kwa hiyo. Yeye ambacho hafanyi ni kulazimisha. Na Bwana anafanya kila hiyo. Hii neno anazungumzia Israeli, lakini kwa kuwa ameshuhudisha tena, mimi naichukua kwamba anatuambia sisi kwamba tu review tena maisha yetu, tuangalie afanye nini zaidi. Mbona anarudia? Na tunajua kuomba Bwana, mara hii ukinisaidia, mara hii moja, mara hii moja. Sasa jiulize kwamba wewe umemwambia Bwana mara hii moja ngapi? Na utafanya hivyo mpaka lini? Kwa hiyo hapa anatumia lugha ya kusihi. Anasema tukidumu kukataa wito wa Mungu unaokuja kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, tunaweza kufika mahala ambapo hatuwezi kurudi nyuma tena. Na anasema kurudi nyuma kwa kumwacha Kristo ni jambo la hatari. Yapo mambo mengi ambayo Mungu anaweza kufanya, lakini anaheshimu uchaguzi wetu ambao ni huru. Kwa hiyo sehemu hii mwenyekiti, ina huu wimbo wa mapenzi ni njia ya Bwana ya kusema jamani, mbona nimeonyesha kila nilichoweza, nisikilizeni. Na naomba tusiwasikilize watu wa Isaya. Sisi tulioshuhudishwa sasa tusikie sisi, tufanye kile ambacho tunaona Bwana anatusihi katika maisha ya kawaida. Hata nikiruka nikasema katika kurudisha zaka, katika kutunza Sabato, katika mahusiano, Katika maelekezo yote ya neno la Mungu, katika yale mambo katika mahusiano yetu generally, ni kwamba tunaye Bwana afanye nini na amefanya, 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 na ingekuwa vizuri kwa njia hiyo tusikie, turudi, tutubu, kama alivyosema tule mema ya nchi.
Asante sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Tuvako, unapotuhitimishia somo letu la leo, tatizo la utambulisho lina upeo gani kulingana na somo letu la juma hili?
Nakushukuru mwenyekiti, na ninapoangalia muktadha wa somo la juma hili baada ya kuangalia mpaka kwenye kilele hicho ambacho mchungaji Mika amekieleza vyema juu ya huo wimbo wa kuogofya, ninaona picha yenye hatua tatu. Naona zinaonekana vizuri kwenye ukurasa wa 16 wa mwongozo wetu, na tunaona jinsi ambavyo mambo matatu yanakuwa bayana. La kwanza ya kwamba tuna neno la Mungu ambalo ni imara. Hilo lilikuwa dhahiri kwa Israeli, na inaonesha dhahiri kwamba alilifunua ili mtu yeyote asipotee. Aliliweka wazi ili kwa hilo watu waende, na kwa njia hiyo wawe na upeo unaowafanya wajitambue kwamba wao ni wa Mungu, wajijue hivyo. Lakini la pili ambalo tumeliona ni jinsi ambavyo uzoefu wa dhambi katika Israeli ulipoteza utambulisho wao. Na katika hali ya kusahau kuwa wao ni nani kwa sababu ya dhambi, uhusiano wao na Mungu ukaharibika. Bwana anapolia kwa ajili ya Israeli, anapotamka mambo magumu na jinsi ambavyo anakwenda kufanya waliwe na upanga, ni kwa sababu ya kuvunjika kwa mapatano na agano. Na hivyo hilo linatufundisha pia ya kwamba yatupasa kutambua ya kwamba dhambi ni hatari. Dhambi ni hatari. Lakini la tatu na la mwisho ni jinsi ambavyo Bwana yu tayari kusamehe, jinsi ambavyo yuko tayari kurejesha pale ambapo watu wakikubali na kutii watakula mema ya nchi. Na hivyo hilo tumaini lipo kwako na kwangu, ya kwamba ikiwa kuna lolote linalozuia Mungu asifanye kazi yake ndani yangu, jihoji ni lipi na umkabidhi alifanye badiliko, na upate upeo wa kujitambua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana atubariki katika hilo.
Amina.
Amina.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la kwanza katika robo ya kwanza ya mwaka 2021 katika kitabu cha Isaya, somo linalosema upeo wa tatizo la utambulisho. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi wa kina na uchambuzi ambao umepatiwa na wachungaji katika kipindi cha leo. Endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, Ijumaa saa 1 kamili jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30 ili uzidi kubarikiwa na uchambuzi wa Biblia kupitia vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuletea ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mpendwa, Mwokozi wetu, rafiki yetu. Tunakushukuru kwa kafara yako kubwa uliofanya. Tunakushukuru kwa pendo lako ambalo halichoki haraka wala halichoki kututafuta. Twaomba kwa tafakari ya neno lako hili, utusaidie sisi tulioshiriki kulijadili na kulisikia, tujihoji na kuona kama kuna mahala ambapo unasema nasi lakini mioyo yetu imekataa kusikia. Utusaidie kufanya maamuzi ya kukuruhusu utawale maisha yetu, ili ulinzi wako na furaha yako na amani yako ikatawale katika mioyo yetu unapotuandaa kwa ajili ya umilele. Basi utubariki tunapojadili kitabu hiki cha Isaya katika robo hii, katika jina la Yesu, amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Jose Bryson wakituchanganyia picha na mafundi mitambo wetu Donald Fisco na Daudi Makongoro.
Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.